Makatazo yake Allah. Vazi hili ndiyo vazi bora. Dhalika min ayati llahi, kuneemeshwa huko kwa kupewa mavazi ni katika dalili za neema zake Allah tabaraka wa taala. La'allahum, ili wao wanadamu, yadhakkaruna, wapate kukumbuka neema za Allah, na kwa hivyo iwe sababu ya kumshukuru Allah jalla jalalu. Hii ndiyo aya tuliyokuwa tumesimama katika darasa lililotangulia. Darasa letu la leo linaanza katika aya ya 27. Mtukufu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anakilingania kizazi cha Adamu alayhi salam. Anasema, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakumu shaitanu, katika maisha yenu yote ya dunia Allah tabaraka wa taala anawatahadharisheni asije akawafitini shaitani, asije akawatoa katika dini sheitani, asije akasababisha kuwaweka mbali na rehma za Allah sheitani. La yaftinannakum shaitanu. Katazo hili Subhanahu wa Ta'ala amelitilia msisitizo kwa kutanguliwa na lan nahia, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza, lakini baada ya lan nahia kuna nuni taukidi thaqila. Mwenyezi Mungu anatukataza kwa nguvu zote. Anachotukataza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, la yaftinannakum shaitanu, asije akawafitini sheitani na Mola wenu, asije akawafitini sheitani na mtume wenu, asije akawafitini sheitani na kitabu chenu, asije akawafitini sheitani na dini yenu. La yaftinannakum shaitanu kama akharaja abawaikum minal janna, mkaja mkakosa neema, mukawa mbali na dini yenu, mukawa mbali na kitabu chenu, mukawa mbali na rehma za Mola wenu. Kama akhraja abawaikum, kama alivyofanikiwa kuwatoa wazazi wenu wawili minal janna, kutoka katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani ana vitimbi, sheitani ana ilmu, sheitani ni mjuzi. Tahadharini sana, tahadharini sana, sheitani asije akawafitini na dini yenu. Kama akharaja abawaikum, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili minal janna, yanzi'u anhuma libasahuma, akafanikiwa sheitani kuwavua. Sijui hata lugha ni ngumu kidogo. Alifanikiwa sheitani kwa sababu ya chochezi zake, kwa sababu ya udanganyifu wake, alifanikiwa kuwaondoshea heshima zao baba na mama yetu kwa kuwaondoshea stara ya nguo zao. Yeye ndiyo aliyekuwa sababu ya Adam na Hawa Kuondoshewa stara waliokuwa nayo peponi. Yanzi'u anhuma libasahuma, amelileta tukio hili Mwenyezi Mungu kwa fi'lu mudhari, kulifanya kama tukio lenyewe linatokea hivi sasa, kwamba tuuone uadui wake sheitani ni mbaya wa kiasi gani, kwamba mzazi wetu anatolewa nguo na yeye hali ya kuwa na sisi tukiwepo. Ndiyo maana likaja tukio hili maelezo yake kwa fi'lu mudhari. Hakuzungumza Mwenyezi Mungu kama alivyowavua, anazungumza Mwenyezi Mungu yanzi'u, kwa maana ya hivi sasa, yanzi'u anhuma libasahuma. Sheitani lain anawaondoshea heshima wazazi wenu wawili kwa kuwaondoshea nguo hivi sasa, kama kwamba Mwenyezi Mungu ameileta fi'lu mudhari ili kila mmoja wetu alete sura kwamba hili jambo linafanyiwa mzazi wetu, baba na mama yetu hivi sasa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatutaka huyu tuwe mbali naye, kwa sababu anafanya nidhamu mbovu mbele ya mzazi wetu na sisi tukiwepo. Tayib, liyuriyahuma sauatihima, madhumuni makubwa ya kuwatelezesha huko na kusababisha kuwa siri zao ziwe wazi. Liyuriyahuma sauatihima, alikuwa na madhumuni ya kuzidhihirisha sehemu mbaya mbili zao, sehemu ambazo hazipendezi kuonekanwa na mtu mwingine. Dhumuni lake kubwa Ibilisi lilikuwa hilo. Liyuriyahuma sauatihima innahu, sababu ya kututahadharisha Allah jalla jalalu na kutukataza kwa lanahia na nuni taukidi thaqila, illa au sababu ni maneno haya, innahu liannahu, kwa sababu Ibilisi lain yarakum, yeye anawaona, yeye anawaona. Huwa wa kabiluhu, yeye na askari zake na majeshi yake, yeye anawaona. Min haithu la tarawunahu, kwa namna ambayo au katika hali ambayo nyinyi hamuoni. Na adui ikiwa humuoni, madhara yake ni makubwa. Bora ya adui uwe unamuona, unaweza ukajipanga. Yule anakuja na jiwe, itabidi nijiandae kulikwepa. Yule anakuja na panga, itabidi nikae vizuri namna gani niliangalie lile panga. Lakini adui laanatullahi Ibilisi hatumuoni. Kwa hivyo uadui wa Ibilisi ni mkubwa, kwa sababu ni uadui wa mtu ambaye wewe humuoni, wakati gani atakudhuru, wakati gani atakujeruhi, silaha gani anayokuja nayo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatutahadharisha na kutuambia la yaftinannakum shaitanu. Kwa nini? Liannahu yarakum, yeye anawaona nyinyi, yeye anawaona nyinyi. Huwa wa kabiluhu, yeye mwenyewe na askari wake. Min haithu, kwa namna ambayo la taraunahum, nyinyi hamuwaoni, nyinyi hamumuoni Ibilisi na majeshi yake. Kwa hivyo uadui wake ni mkubwa zaidi na una hatari zaidi kuliko uadui wa adui unayemuona. Inna ja'alna shayatina, sisi tumewafanya mashaitani, Auliyaa, kuwa ni marafiki, kuwa ni wapenzi, kuwa ni washauri. Lilladhina la yu'minuna, kwa wale watu ambao wasioamini dini ya Mwenyezi Mungu, wasioamini siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amewasalitisha watu hao kuwa na upenzi na urafiki na mashaitani. Innahu, imekuja kule katika aya nyingine, laisa lahu sultan, hana mamlaka sheitani, hana uwezo sheitani, hana nguvu sheitani, illa ala alladhina yatawallaunahu, isipokuwa ana mamlaka kamili sheitani, ana madaraka kamili sheitani, ana uwezo wa kufanya kila jambo sheitani, kwa wale watu ambao wamemfanya sheitani kuwa swahibu yao, wamemfanya sheitani kuwa rafiki yao. Hawa sheitani anawachezea anavyotaka yeye. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakumu shaitanu, tahadharini asije akawafitini sheitani. Fitina gani? Aila yughwiyannakumu shaitanu, asije akawapoteza sheitani, biidhilalihi wa fitinatihi, kwa mapotoshi yake na kwa fitina zake. Sheitani ana fitina nyingi. Kama akharaja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili kutoka peponi. Ai kama aghawa abawaikum, kama alivyowapotosha na kuwafanya watoke katika maeneo matukufu baba na mama yenu, bil akili, akawatomeza wale minashajarati, katika ule mti, hata akharajahuma minal jannati, mpaka akafanikiwa kuwatoa peponi. Katika wiki iliyopita tulisoma kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu iliyomo katika Suratu Taha, baada ya uadui wa sheitani kuonekana kwamba ni adui na ni hasadi kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alimuagiza Adamu, kaa wewe na mkeo katika pepo, lakini muangalieni sana huyu Ibilisi. Aya hiyo tuliisoma inasema, fakulna, tukasema kumtahadharisha Adam, ya Adam, inna hadha aduwwun laka, huyu sheitani ni adui yako, walizaujika, pia ni adui wa mkeo, fala yukhrijannakuma, tahadharini, tahadharini asije akawatoa Ibilisi minal jannati, kutoka katika makazi haya ya mabustani, ukateremka duniani, fatashqa, itakuwa ni sababu ya wewe kwenda kupata tabu na mashaka. Utalazimika ukahangaikie maisha ili familia nyumbani ipate kula, ili watoto wapate kuvaa, ili watoto wapate kusoma, ili watoto wapate tiba. Kwa hivyo shida hizi ukitoka humu wewe na mkeo peponi, shida hizo zitakukabili wewe. Kwa hivyo aya hii aliambiwa baba yetu kwamba tahadhari na huyu asije akawatoa peponi. Na hapa Mwenyezi Mungu anatutahadharisha sisi, ya bani Adama la yaftinannakum shaitanu kama akharaja abawaikum, kama alivyofanikiwa kumtoa baba yenu minal janna, kutoka katika pepo.
Ay kama aghwa abawaikum bil akli min ashajara hatta akhrajahuma min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma. Tumesema hapo pamekuja kwa fi'lu mudhari. Kwa maana gani? Kwa maana ya kuihudhurisha ile hali iliyokuwa wakati huo, anaihudhurisha Mwenyezi Mungu katika akili zetu, tuone kama kwamba hili tukio linatokea hivi sasa, anafanyiwa mzee wetu dhulma hii na Ibilisi, ili sisi tuzidi kumchukia Ibilisi kwa kitendo anachokifanya kuwafanyia wazazi wetu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatumia fi'lu mudhari, yanzi'u anhuma libasahuma. Madhumuni makubwa Ibilisi anawavua kutoka kwa wazazi wenu hawa libasahuma, nguo zao, liyuriyahuma sauatihima, kwa madhumuni apate kuzidhihirisha sehemu zao za siri. Hili ndiyo lengo lake Ibilisi, ayanzi'u anhuma libas litadhhara alauratu, ili tupu zipate kudhihiri. Wanusiba nazu ilaihi, pamenasibishwa kwamba yeye ndiyo aliyewatoa nguo wazazi wetu, liannahu almutasabbibu, kwa sababu yeye ndiyo aliyefanya sababu ya hizi nguo kumuondoka baba yetu Adam. Kwa hivyo yeye aliyefanya sababu ndiyo kitendo kimeegemezwa kwake katika njia ya majazi. Wa hadha, na suala hili la kukashifika baba yetu, suala hili la kudhalilika mama yetu, hadafu lain, hili ndiyo lengo la sheitani toka siku hiyo, ndiyo lengo la sheitani hivi leo, ndiyo lengo la sheitani tunakokwenda. Furaha yake na hamu yake, anataka amuone mwanadamu anadhalilika na kukashifika. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatuletea aya nyingine inayotufahamisha kwamba sheitani alimchungachunga mwanadamu akamfikisha katika hilaki na maangamizi, alafu akaja akaruka sheitani akasema siko pamoja na wewe. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kashamchukua kasamzamisha katika ukafiri, baada ya kuona hapa sasa mwanadamu hatoki tena, huyu ni wa motoni tu, anamwambia inni bari'un minka, elewa mimi siko pamoja na wewe. Anavyojidai anasema inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa kana shaitanu lilinsani khadhula, sheitani siku zote kwa mwanadamu humshika mkono mpaka akimfikisha katika maangamizi anamuacha mkono. Kwa hivyo hii ndiyo lengo la Ibilisi laanatullahi kwa kizazi cha Adam kama alivyowafanyia wazazi wetu. Anatuambia mfasir wa hadha, hili suala la kuwadhalilisha na kuwavunjia heshima wazazi wetu kwa kudhihiri sehemu zao za siri, hadafu lain, hili ndiyo lengo, ndiyo kusudio la sheitani lain, an yahatika satra, kuvunja heshima anil insani, ya mwanadamu, wa yuuriyahu, amfedheheshe, min jamii lfadhaili, Kwa kumuondosha katika mambo yote matukufu, amnyang'anye mwanadamu zile sifa zote za utukufu, ndiyo lengo alilonalo. Min jamii lfadhaili alhisiyati walmaanawiya, mambo yote ya fadhila ya hisia yasiyokuonekana, ya kuonekana, walmaanawiya, na ya kimaana yasiyoonekana. Hili ndiyo dhumuni la sheitani. Innahu yarakum, Allah kama kwamba anatuambia nimewatahadharisha na hilo, liannahu yarakum, kwa sababu Ibilisi yeye anawaona. Huwa wa kabiluhu, yeye na askari wake, min haithu, kwa namna ambayo au kwa sifa ambayo, la taraunahum, nyinyi hamuwaoni, nyinyi hamuoni, hamuwaoni. Ai inna shaitana yubsirukum, yeye anawaona. Huwa wajunuduhu, yeye na jeshi lake, min aljihati allati, kupitia upande na njia ambazo, la tubsirunahu minha, nyinyi hamumuoni Ibilisi kupitia njia hizo. Fahuwa lakum, kwa hivyo Ibilisi kwenu nyinyi, bilmirsadi, yuko anawangojea katika kila eneo, anawangojea. Ukiingia katika swala Ibilisi yupo, ukitaka kula Ibilisi yupo, ukitaka kutoa sadaka Ibilisi yupo. Kwa hivyo kila mahala unatakiwa uwe na tahadhari na Ibilisi. Waweza ukatoa sadaka zikawa habaa manthura, waweza ukenda kuhiji ikawa habaa manthura, waweza kusimama katika swala ikawa habaa manthura, wa halumma jarra. Ukiacha milango wazi, Ibilisi anaingia, huna swala. Ibilisi anaingia, huna hija. Ibilisi anaingia, huna darsa, kwa sababu sheitani yuko katika kila njia anatungojelea. Fahuwa lakum bilmirsadi fahadharu kaidahu, tahadharini sana na vitimbi vyake. Wa makrahu, tahadharini sana na mipango na njama zake. Lianna aladuwa, kwa sababu adui idha ata, anapokuja, min haithu la yura, kupitia mahala haonekanwi, kana ashadda wa akhwafa, anakuwa ni adui mbaya zaidi na mwenye kuhofisha zaidi, kwa sababu humjui wakati gani atakuja na humjui anakuja na silaha gani. Tayib, inna ja'alna shayatina, Allah anasema tumewafanya mashaitani, tumewajaalia mashaitani auliaa, kuwa ni marafiki, kuwa ni wapenzi, lilladhina, kwa wale watu ambao kwamba la yu'minuna, wasiokuwa na imani. Sheitani ndiyo mpenzi wao na sheitani ndiyo wapenzi wake, watu wasiokuwa na imani. Aijaalna shayatina awana, tumewafanya masheitani kuwa wasaidizi wa kuranaa, na ni marafiki, lilkafirina, kwa wale wenye kwenda kinyume na amri za Allah. Sheitani ndiyo wasaidizi wao, sheitani ndiyo marafiki zao. Na Allah anatuambia, na mtu ambaye atakuwa sheitani ndiyo rafiki yake, fasaa qarina, huyo sio rafiki. Tunasoma katika Surat Al-An'am, wa kadhalika ja'alna likulli nabiyin. Kama haya yanayotokea Muhammadi, usishangae, tumejaalia likulli nabiyin aduwa, Kila nabii tumejaalia na kukadiria kuwepo na adui ambaye atakuwa anamsumbua. Adui wenyewe shayatina al-insi wal-jinni, mashaitani wa kibinadamu na kijini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin, hawa mashaitani wa kijini na kibinadamu wanapeana taarifa wao kwa wao, zukhrufa alqauli ghurura, maneno mazuri wanapeana, lakini maneno yenyewe ni ya hadaa na kudanganyana. Kwa hivyo huyu sheitani ana maneno mazuri, ana maneno mazuri sana, zukhrufa, maneno yaliyopambwa yakapambika, maneno usiokuwa na shaka nayo, ukiyasikia unaona kwamba hizi ni nasaha bora. Angalia maneno aliyoambiwa baba yetu Nabii Allahi Adam wakati akiwa peponi, anawaambia ma nahakuma rabbukuma antilkuma shajara illa litakuna malakaini au takuna minal khalidin. Mimi nakwambieni kweli, sababu ya Mola wenu kuwakataza mti ule msile, amechelea moja kati ya mambo mawili. Ameogopea mtakuwa malaika nyinyi au mtaishi milele bila ya kufa. Na mwanadamu siku zote anapenda asife. Lakini hakuishia hapo, wakasama lahuma, akawaapia, inni lakuma minan nasihin, nasema maneno haya nawatakia kheri. Adamu akaona haiwezekani kiumbe wa Allah anaweza kutumia majina ya Allah kuwapa alafu awe anasema uongo, itakuwa anasema kweli huyu. Hatimaye amewatoa katika pepo. Sio tu kuwatoa, ndio aliyosababisha hata wao wenyewe ilikuwa bado hawana mazoea ya huyu kumuona yule wala yule kumuona huyu, lakini yeye ndio aliyowavunjia heshima na stara wazazi wetu wawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia hawa mashaitani, yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin, wanapeana taarifa hawa wenyewe kwa wenyewe, zukhrufal qawli, maneno mazuri sana ukiyasikia, lakini maneno hayo ghurura, ni maneno ya udanganyifu pamoja na uzuri wake. Tayib. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun wa idha fa'alu fahishatan. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anarudi kuwazungumza washirikina wa Makka waliokuwa wakiabudu masanamu na mizimu. Anasema wa idha fa'alu fahishatan, hao makafiri wanapofanya mambo machafu, ai wa idha fa'ala almushrikuna fahisha, na neno fahisha hiya alfi'latu almutanahiyatu, ni kitendo kilichofika mwisho kabisa, fil qubuhi, katika ubaya, katawafi, kama mtu kudiriki kutufu haula albaiti urata, pembeni mwa Alkaaba akiwa yuko uchi, akawa anazunguka Alkaaba akiwa yuko uchi. Sasa wanapofanya mabaya kama haya ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hayataki na hayaridhii, wakiambiwa kwa nini munafanya hivi? Qalu, wao wanasema wajadna alaiha abaana, katika utekelezaji wa ibada kama hivi tulivyo sisi ndivyo tulivyowakuta wazazi wetu wakiabudu, ndivyo tulivyowakuta wazazi wetu wakiabudu. Ai i'tadharu, wanataka udhuru an dhalika alfi'li, kutokana na tendo lao alqabihi, Tendo baya kabisa, watu wanazunguka katika Alkaaba wakiwa wako uchi kwa kuogopea eti wakitufu na nguo, wanasema nguo hizo wamefanyia madhambi, kwa hivyo wamekuja kutubu ili watubu toba ya kweli, watufu pale wakiwa hawana hata nguo. Sasa matendo haya mabaya wakiambiwa, mboni huu sio utaratibu nzuri? Qalu wajadna alaiha abaana, hivi ndivyo tulivyowakuta baba zetu, tulivyowakuta baba zetu wanafanya hivi. Kwa hivyo sisi tuko katika kuwafuata wazazi. Wallahu, na isitoshe Allah tabaraka wa taala amarana biha, yeye ndiyo aliyotuamrisha tufanye hivi, tutufu katika nyumba yake tukiwa uchi. Wallahu, na ili hali Mwenyezi Mungu amarana, ametuamrisha sisi biha, tuzunguke katika nyumba hii tukiwa hatuna nguo. Ai amarana bitajarrudi minathiyabi, ametuamrisha tusizunguke na nguo, tusizunguke na nguo, tusitufu na nguo. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Idh kaifa natufu fi thiyabin, vipi tutufu tukiwa tumevaa nguo? Aswaina fiha Allaha, kwa nguo ambazo nguo hizo tulimuasia Mwenyezi Mungu. Eti tizama walivyokuwa wapumbavu, nguo wanasema wamemuasia Mungu, ule mwili wenyewe wakati wanamuasi Mungu hawakuwa nao. Kama ni nguo wanaziacha kwa sababu zilishuhudia wakati wao wanafanya maasi, lakini na hii mili yenyewe ndiyo iliyofanya maasi. Kwa hivyo wanasema sisi tunafanya hivi kwa kuchelea kwamba nguo hizi ndizo tulizofanyia maasi. Wa hadha iftiraun, mufassiri anatuambia maneno haya ni uzushi ala dhil jalali, anazuliwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, Bwana mwenye utukufu. Qala al-Baidhawi, anasema Imamu al-Baidhawi katika tafsiri ya aya hii, ihtaju biamraini, wamejenga hoja kwa maasi yao haya kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, taqlida al-abai, wanawafuata baba zao. Waliftirau ala Allahi subhana, na kumzulia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la pili, kwamba Mungu ndiyo aliyewaamrisha wafanye hivyo. Kwanza wanawafuata baba zao, lakini sio tu wanawafuata baba zao, bali kwa ujumla wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arada anil awwali, Mwenyezi Mungu akawa hakulijibu hili la kwanza, lidhuhuri fasadihi, kwa sababu ya kuwa wazi ufisadi wake, kwa sababu ya kuwa wazi ufisadi wake. Waradda thania, akalirudi hili la pili la kwamba Mungu ndiyo aliyewaamrisha, biqaulihi, kwa maneno yake Allah anasema, qul, ebu sema Muhammadi, uambie makafiri, uambie washirikina, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaamuru bilfahashai, siku zote hawaamrishi watu kufanya mambo machafu. Kama mtu anazini, anazini kutokana na utashi wa nafsi yake na chokochoko za sheitani. Kama mtu analewa hivyo hivyo, kama mtu anaiba hivyo hivyo, Kama mtu mshirikina hivyo hivyo, lakini hakuna mahala kwa mfano Mungu aliposema niabudieni na mwanangu wa pekee. Mungu haamrishi hivyo, kwa sababu hiyo ni katika fahashai. Tuko pamoja? Tayib, qul inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaamuru bil fahashai, haamrishi mambo machafu. Maelezo ya Imamu al-Baidhawi, ay qul lahum ya Muhammad Allahu munazzihun, Allah ametakasika ani naqsi, na sifa zote za kasoro na mapungufu. La yaamuru ibadahu, hawaamrishi waja wake biqabaihil af'ali, kwamba waja wake wafanye matendo mabaya, wa masawi ilkhisali, na wafanye matendo yasiyokuwa mazuri. Kumsikia mtu akawa anasema nataka kuswali hivyo mimi, lakini sijajaaliwa, huyo muongo anamzulia Mungu uongo. Kumsikia mtu e bwana, mambo machafu ya zinaa acha, kusema kweli hili jambo nataka kuacha, lakini sijajaaliwa, huyo muftar anamzulia Mungu uongo. Huyo anamzulia Mungu uongo kwamba eti hajaswali kwa sababu hajajaaliwa. Si kweli. Mwenyezi Mungu haamrishi maovu. Imekuja katika aya nyingine, wakadhalika ma arsalna min qablika min nadhirin, hatujapatapo kumpeleka kabla yako Muhammad mtume yoyote kuwahofisha watu katika zama zozote, illa qala mutrafuha, isipokuwa husema wale wakubwa katika miji hiyo wanayopelekwa hao mitume, watu walioneemeka kimaisha. Dunia inapata mashaka na mutrafuha, dunia inakosa kumtambua Mungu kwa sababu ya mutrafuha. Mutrafuha wa madaraka, mutrafuha wa mali. Hawa ndio wanaowayumbisha watu wasimtambue Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaitwa mutrafuha, watu walio na mali kama akina Karuni, wapo na wengine akina Karuni leo. Watu walio na madaraka kama akina Firauni, wapo akina Firauni leo. Ndio maana dunia inashindwa kufika mahala ikamtambua Allah, kwa sababu wapo akina mutrafuha katika kila zama. Hata kama hawatasema kwa maneno ya midomo, watasema kwa matendo yao, mutrafuha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kupitia Nabii Muhammad, wakadhalika kama mazingira unavyoyaona wewe Muhammad, mara uambiwe kuhani, mara uambiwe mchawi, mara uambiwe wewe asatirul awwalina, maneno unayowasomea, mara wakupige mawe, mara watake mipango ya kukuua. Kadhalika kama unavyoyaona haya yanatokea kwako, ma arsalna min qablika min nadhirin, hatujapatapo kumpeleka mtume yoyote kuwahofisha watu wa dunia, illa qala mutrafuha, isipokuwa husema wale walioneemeshwa katika dunia, inna wajadna abaana ala umma, sisi tumewakuta wazazi wetu wakiwa katika msimamo huru wa kufanya wanavyotaka wao wenyewe. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi hatuko tayari kubadilika, tunafuata vile ambavyo wazee wetu tuliwakuta. Maneno haya Waislamu, Mwenyezi Mungu anatusimulia makafiri walivyokuwa wakimjibu Bwana Mtume kwamba makafiri wale wanayoyafanya wamearithi kutoka kwa baba zao ambao ni makafiri.
Sio aya hii ya kuwachukulia labda wasoma maulidi, ya kuwachukulia labda wasoma hitima, ya kuwachukulia labda watu wanaoshona kanzu ndefu, ya kuwachukulia labda watu wa talqini, iwe ndiyo hoja ya kusema tunawakataza mambo haya, lakini wao wanasema wajadna alaihi abaana. Sisi tunayesoma hitima sio makafiri, tunaosoma maulidi sio makafiri, wanaovuta kanzu ndefu sio makafiri, isipokuwa sisi ni Waislamu. Kwa hivyo aya hii haituhusu sisi kutujibia masala, sisi ni Waislamu. Zisichukuliwe aya zikawa zinakwenda kutolewa jawabu mahala si pake. Hilo nilikuwa nataka kulitanabahisha kwa sababu kuna ndugu zetu wanazitumia aya kama hizo katika kutupiga mawe, hali ya kuwa sisi ni Waislamu wenzi wao. Tayib, basi wajadna abaana au wajadna abaana, tumewakuta baba zetu sisi ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, sisi tunawafuata wao. Sisi Waislamu tunawafuata watangulizi wetu waliopita, Na watangulizi wetu waliowafuata watangulizi waliopita mpaka kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaamuru bil fahashai, Mwenyezi Mungu haamrishi maovu. Atakuluna ala Allahi, mboni munasema kumsemea Allah ma la taalamuna, mambo ambayo hamjui uzito wake. Atakuluna ala Allahi ma la taalamun. Alistifhamu lilinkari watawbikh, ay atukadhibuna ala Allah, nyinyi munamsemea uongo Mwenyezi Mungu. Watunasibuna ilaihi alqabiha, munamnasibishia Mwenyezi Mungu mambo mabaya. Duna ilmin, bila ya ilmu yoyote, wa nadharin sahihin, na mtazamo ulio sahihi wowote. Qul, wambie kama hawafahamu, amara rabbi, ameamrisha Mola wangu muumba subhana, bilqisti, alichoamrisha Mwenyezi Mungu katika maisha ya wanadamu, utawale, uadilifu. Hichi kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu anakiamrisha, inna Allaha yaamuru biladili wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar. Haya ndiyo anayoyaelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, mahala popote na wakati wowote bila ya kumhofu yoyote, amara rabbi, ameamrisha Bwana wangu, bilqisti, Mwenyezi Mungu ameamrisha uadilifu. Mwenye wake wawili anaamrishwa na Mungu awe mwadilifu. Ukilala huku siku mbili na huku ulale siku mbili, ukipeleka huku huduma na huku upeleke huduma, kwa mnasaba wa kila mke kama nusu kilo nusu kilo. Kama huku kuna watoto upeleke na fungu la watoto. Kama umenunua baibui jipya na huku ununue. Ya amuru bila adili. Kama una watoto na watoto wako nao uwe mwadilifu baina ya watoto wako. Kama wewe ni mwalimu uwe mwadilifu kwa wanafunzi wako. Kama wewe ni kiongozi uwe mwadilifu kwa unaowaongoza, kuanzia ngazi yoyote ya uongozi mpaka kufika ngazi ya mwisho ya uongozi. Inna Allaha yaamuru bil adili. Amri hii na maelekezo haya hayawahusu baadhi ya watu yakawaepuka wengine. Hii ni amri ya umum, kwamba Allah anawaamrisha watu wote wawe waadilifu. Ya amuru bilqisti ay bil adili wal istiqama, na Allah anawaamrisha watu kusimama katika haki, kusimama sawa sawa. Wa aqimu wujuhakum, na zielekezeni nyuso zenu, zithibitisheni nyuso zenu, inda kulli masjidin, wakati wa kila katika sijida, thibitisheni nyuso zenu kwa kuzungumza na Mola wenu kwa mahitaji yenu mnayoyahitaji. Aitawajjahu, elekeeni, elekeeni, bikulliyati, wote, kila mmoja wenu ajielekeze wote wote, ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akili zake, fikra zake, mataji yake, kila kitu chake ajielekeze kila mmoja wetu kwa Allah, inda kulli sujudin, kila anapokuwa katika sijida. Kama una shida zako mweleze Mwenyezi Mungu mahala hapo. Ya Rabbi, mimi nimesujudi lakini unavyoniona kazi sijapata. Ya Rabbi, mimi nimesujudi, unavyoona mke wangu anaumwa. Ya Rabbi, mimi nimesujudi mpaka sasa hivi sina mtoto. Ya Rabbi, mwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lianna al-abda yakunu aqraba, anakuwa yuko karibu zaidi na maulahu inda sujudihi, wakati anapokuwa katika sijda. Zungumza na Mola wako shida zako, mwambie shida zako Allah. Kama hujui Kiarabu hata Kiswahili, mwambie ya Allah, mimi nina shida moja mbili tatu. Yupo Mola wako atakusikiliza. Ndiyo anatuambia wa aqimu wujuhakum, zielekezeni nyuso zenu, kwa maana ya dhati zenu, inda kulli masjidin, kila mnapokuwa katika sijda. Masjidi hapo maudhui sujudi, Kila mnapokuwa katika sijda, aitawajahu, elekeeni, bikulliyatikum, kwa ujumla wenu. Yani wewe uende moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, sio mguu ndani mguu nje. Bikulliyatikum ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu, inda kulli sujudin, kila mnapokuwa katika sijida. Waduuhu, hapo muombeni Allah jalla jalalu, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia Allah maombi yenu. Unapoomba simama na Allah, mukhlisina lahu ddin, kama maana ya kuomba, ikiwa maana ya kuabudu vile vile ibada ni maana ya dua, Basi waduuhu, muabudieni Allah, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia dini. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wadhalika dinul qayyima. Hiyo ndiyo dini ya sawasawa, ndiyo dini ya haki anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Lakini dini yenyewe itanguliwe na ikhlas. Ukiabudu lillahi, ukisoma Qur'ani lillahi, ukiswali lillahi, ukihiji lillahi, isiwe ndani yake kuna jambo jengine. Ukitoa sadaka lillahi, mukhlisina lahu dina hunafaa, hali ya kuepukana na imani na ibada aina nyingine zisizokuwa za ikhlasi ya Allah. Tayib, waduuhu, muabuduni Mwenyezi Mungu au muombeni Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia ibada. Ay waabuduhu mukhlisina lahu libada wattaa, mtakasieni Allah jalla jalalu ibada na taa. Mtii Mwenyezi Mungu kikweli kweli kwa ikhlasi, usimtii Mungu mbele za watu riaan. Usifanye mambo ili watu wasikie, ili upate kusikiwa fulani.
Mfuko wa saruji basi utautafutia na Deutsche Welle, Sauti ya Amerika, BBC, mpaka Sauti ya Irani ya Kiswahili, eti unatoa mifuko mitano ya saruji katika msikiti. Ibada hiyo haipo mbele za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Allah Jalla wa Ala anatuambia la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kule kuwatangazia watu nimewasaidia, mpaka Uingereza wakajua kwamba wewe ulitoa mifuko ya saruji msikiti wa meli 4. Ile ni manna na adha, unawakera wenyewe. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi, mukawa sawa sawa na mtu ambaye yunfiqu malahu, anatoa mali zake nyingi tu, lakini riaa annasi, anatoa watu wamuone, anatoa watu wamsikie. Watu kama hao Mungu anasema hawatakuta chochote siku ya Kiyama katika amali njema. Tuko pamoja eh? Taib. Waduuhu mukhlisina lahu ddin, ay waabuduhu mukhlisina lahu alibada wattaa. Qala Ibn Kathir, ay amarakum, amewaamrisheni Mungu bil istiqama, muwe ni msimamo madhubuti fi ibadatihi, katika ibada zake. Wa hiya mutabaatul mursalin, na ibada sahihi ni kuwafuata mijumbe waliopelekwa, almuayyadina, waliosapotiwa mitume hao, bil muujizati, kwa kupewa miujiza mbalimbali, wa bil ikhlasi lillahi fil ibada, na kufanya ikhlasi kwa ajili ya Mungu katika ibada. Fa inna Allaha ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu, la yataqabbalu al-amal hatta yajmaa hadhaini arrukunaini, Mungu hakubali ibada isipokuwa ibada hiyo ikusanye hizi nguzo mbili. Nguzo ya kwanza, an yakuna sawaba muwafiqan lisharia, iwe imekwenda sambamba ibada hiyo na sheria aliyoileta Nabii Muhammad. Lakini jambo la pili, wa an yakuna khalisan minashirki, na ibada yenyewe iepukane na ushirikina. Ibada hiyo ndiyo ataipokea Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, waduuhu mukhlisina lahu ddin kama badaakum, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba bila ya kuwa nyinyi chochote si lolote, bila ya kuwapo nyinyi Allah akawaumba. Kama badaakum tauduna, ay kama badaakum minal ardi, kama alivyowaumba kutokea ardhini, tauduna ilaihi, vile vile mtarudi tena katika ardhi. Asli ya mwanadamu ni katika ardhi, na mwanadamu anapovuliwa roho yake anarudi katika ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Katika ardhi Mwenyezi Mungu anasema ndiyo asili yenu, ndiko mulikotoka, lakini na katika ardhi siku moja mtarejea. Na kutoka katika ardhi mutatoka kwa ajili ya kwenda katika hisabu. Kwa hivyo Subhana anatuambia kama badaakum tauduna, kwa njia ile ile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumba ndiyo hiyo hiyo mtakayorejea. Wakati mkirejea kwa Mola wenu, fariqan hada, hali ya kuwa kundi moja limeongoka kwa kufuata maelekezo ya Allah kupitia mitume yake na kupitia vitabu vyake. Wa fariqan haqqa alaihimudh dhalalu, na kundi jengine litakuwa limethibitikiwa na upotevu kwa kuacha mafunzo waliokuja nayo mitume, kwa kuacha mafunzo yaliyokuja ndani ya Qur'ani.
Kundi hili litakuwa limepotea na kuthibitikiwa na upotevu. Ai hada fariqan wa adalla fariqan, Mungu atalithibitisha katika uongofu kundi lililotaka kuongoka, na Mungu atalithibitisha katika upotevu kundi lililotaka kupotea. Minkum, katika nyinyi wanadamu. Wa huwa alfaalu lima yurid, yeye Allah anafanya anayoyataka. La yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizwi kwa yale anayoyafanya. Innahum ittakhadhu shayatina awliyaa min dunillah, wale waliopotea na kuthibitikiwa dhalala na kwa hivyo kwenda katika adhabu ya Jahannam. Innahum liannahum, kwa sababu wao ittakhadhu shayatina, wamewafanya mashaitani katika mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, wamewafanya auliaa, kuwa ndio wapenzi, kuwa ndio marafiki, kuwa ndio washauri, min duni llahi, wakamwacha Allah tabaraka wa taala anayestahiki kufanywa rafiki, anayestahiki kutegemewa, anayestahiki kukimbiliwa, wakamwacha huyo. Mfasiri anatuambia innahum, neno hili hadha ta'lilun lilfariqi alladhi haqqat alayhim dhalala. Kauli hii Mwenyezi Mungu anatoa sababu kwa nini hawa wathibitikiwe na upotevu. Liannahum ittakhadhu shayatina nusaraa, wamewafanya mashaitani kuwa ndio watetezi, ndio waokozi, ndio wapenzi, min duni llahi, wakimuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayahsabuna, na wakati wote huo walipokuwa wakiishi na sheitani, walipomfanya sheitani kuwa ni mpenzi wao, wayahsabuna, wao wenyewe wanadhani, annahum, kwamba wao muhtaduna, wameongoka. Ayadhunnuna annahum ala basiratin wa hidaya, kwamba wako katika haki na uongofu, wanadhani hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi anatuambia qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, Muhammad, ebu waambie kwa maana ya kuwauliza, je, si bora nikawafahamisha wale waliopata hasara katika matendo yao, katika amali zao, katika maisha yao. Alladhina dhalla sa'yuhum, ni wale watu ambao mwendo wao unakwenda tofauti na kitabu cha Allah, mwendo wao unakwenda tofauti na sunna za Mtume, mwendo wao unatofautiana na haki na dini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Dhalla sa'yuhum, mwendo wao sio fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Ili mtu afanikiwe tunakokwenda, lazima maisha yake ya dunia yaende alivyoagiza Mwenyezi Mungu twende, ili ukaishi salama katika maisha ya barzakhi. Wakati wa kutolewa roho uje ujumbe uambiwe, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya. Ujumbe huu hauji isipokuwa mpaka wewe katika maisha yako ya dunia uishi alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala.
Utakuja ujumbe huu maalum kutoka kwa Allah kukuliwaza, pamoja na kwamba wakati wa kuvuliwa roho ni wakati mgumu sana, lakini maneno kama haya kama utayasikia yanatoka kwa viumbe watakatifu, viumbe wasio muasi Allah, matumaini yako yanakuwa makubwa, na kwa maana hiyo hunakuwa huna hofu, na yale machungu ya kutolewa roho yanapotea. Kwa sababu gani? Tatanazzalu alaihimul malaika, wale malaika wanawambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati, nyinyi kutolewa kwenu roho furahini kwa sababu munakwenda zenu peponi. Lakini hayo huwezi kuyapata. Yaangalie maisha yako ya dunia yanakwenda sambamba na mafunzo ya Bwana Mtume, unakwenda alivyofundisha Bwana Mtume. Swala yako unaswali alivyosomesha Bwana Mtume, udhu wako unatia udhu alivyofundisha Bwana Mtume, hija yako unatekeleza alivyofundisha Bwana Mtume, ukifunga unafunga kwa mafunzo ya Bwana Mtume, jirani yako unakaa naye kwa maelekezo ya Bwana Mtume. Kwa hivyo Mungu anamwambia Mtume, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum, ili hali wao wenyewe yahsabuna, wanadhania annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wanafanya matendo mazuri pale wanapozitafuta Deutsche Welle na BBC, Wanadhani yuhsinuna sun'a. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao wamekwenda kinyume na aya za Mola wao. Aya za Mungu hazitaki watu wafanye ibada riaan, hawatakiwi wafanye ibada suman. Kwa hivyo wanakwenda kinyume na aya za Mola wao, wanapinga aya za Mola wao, waliqaihi, na kwa maana hiyo wanapinga na mkutano wa kukutana na Allah siku ya Kiyama. Allah anasema fahabitati a'maluhum, watu hawa hata kama walijenga msikiti mzima, lakini wanaiangalia mwaka 2025, sio msikiti mzima kajenga mtu, kachimba visimo eneo lote likawa na maji, hakuna tatizo lolote, lakini kumbe anaiangalia mwaka 2025. 2025 sawa, lakini visima vyako na msikiti wako mbele za Mwenyezi Mungu huna thawabu, kwa sababu hukuujenga kwa ajili ya ikhlasu ya Allah, umeijenga kwa sababu ya madhumuni ulionayo mwaka 2025. Fahabitat a'maluhum, Allah anasema watu kama hao, fala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, Hawa hakuna cha kupimwa, hawa amali zao zote zimekuwa habaan mamthura. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia innahum muttakhadhu shaitana awliya shayatina, wamewafanya mashaitani kuwa ndio wapenzi, kuwa ndio manusuru, min duni llahi, wakamuacha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wayahsabuna, na wao wenyewe wakidhani, annahum muhtadun, kwamba wao wameongolewa na Allah. Ayadhunnuna annahum ala basiratin wa hidaya, wanadhani kwamba wako katika uongofu, na ili hali hawako katika uongofu. Insha Allah muda wetu utakuwa umemaliza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya ya 3 bado anazungumza na kizazi cha Adamu. Aya inayofuata ya 31, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna Allahumma min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.